Ziliungana hapa Afrika. Zilikuwa ni nchi huru kipindi cha ukoloni labda, lakini baada ya miaka 60 nchi nyingi zikaweza kuungana. Sasa AU wanaitambua Somaliland kama ni eneo huru la shirikisho la Somalia. Yaani kwa kwamba Somaliland sio issue, sio nchi. Bali ni eneo shirikisho la Somalia. Sasa hoja msingi ni kwamba kwa nini Israel ameitambua Somaliland na kwa nini Somaliland amekubali paka kufungua ubalozi moja, watashirikiana kibiashara, kijeshi. Juzi nimeona rais wa Israel Herzog amekutana na mwenzake wa Somaliland. Kabla hapo miezi mitatu iliyopita ilifanyika ziara rasmi ya waziri wa mambo ya nje kwenda katika nchi ya Somaliland. Sasa kwanza unafahamu kihistoria Israel imestruggle sana kutambuliwa kimataifa. Mataifa mengi walikuwa wanasema kwamba hili taifa ni taifa ambalo limeanzishwa kuna eneo la watu. Kwa watu wengi wakawa wanagoma kufanyaje kuitambua Israel.
Tambua.
Sasa kile ambacho walichokuwa wanakipigania Israeli kihistoria ndio kitu ambacho wanakipigania Somaliland kihistoria. Lakini hofu ya watu wengi ni kwamba je, kama Somaliland inaweza ikajiamulia kuweza kujiondoa bila kufuata labda kufanyika labda referendum, kwa mfano kupiga labda kura ya maoni. Sawa? Je, vipi maeneo mengine nchi za Kiafrika nayo mwanzo ilikuwa ni nchi ya kukaa katika muungano wakaanza kudai kinachoitwa uhuru wao? Swali la kwanza. Lakini swali la pili sasa, Israel kuweza kuitambua Somaliland sio tukio la bahati mbaya. Kwa nini labda wasitambue labda nchi nyingine iwe Somaliland au labda Biafra kule Nigeria? Unafahamu Biafra kule Nigeria kihistoria itaka kujitenga watu wa Biafra. Sasa kimkakati Israel wamekuwa wakiangalia dunia kwenye picha pana sana, ndugu yangu Mtei. Na hoja kubwa hapa nafikiri ni hoja ya kiusalama, sio political issue, bali ni sababu za kiusalama, kwa sababu Somaliland ipo katika eneo ya mkakati Afrika. Yaani ukiangalia kuanzia IGAD, maeneo ya pembe ya Afrika, Somaliland jinsi ilivyokaa, kwanza inaunganisha bahari mbili, bahari ya Sham na bahari ya Hindi. Lakini kule juu kaskazini kuna Yemen. Sasa unapoitambua Somaliland hapa Israel, maana ni kwamba moja, Somaliland watapata faida za kiuchumi, watapata faida za kiusalama. Sasa huu usalama huu unakuja kutafuta njia ya kuweza kuwadhibiti Wahuthi. Lakini zaidi sana kumbuka kuna Somaliland kuna kitu kinaitwa Bab el Mandeb. Bab el Mandeb ni mmojawapo ya mlango bahari kama vile mlango bahari wa Hormuz. Maana sasa wakija pale wa Israel, maana ni kwamba watakuwa wanapambana na Wahuthi kwa kupitia Somaliland. Sio, umeelewa? Yaani tunafahamu leo hii tunazungumza hapa, Iran amekuwa akijaribu kufunga mlango bahari wa Hormuz. Anatishia na amekuwa akiwatumia na Wahuthi wanatishia kuufunga mlango bahari wa Bab el Mandeb. Sasa ili Israel, kwa sababu Israel ana mpaka moja kwa moja na Yemen, lakini anaweza akatumia Somaliland kama eneo mkakati kupambana na Yemen kwa kutumia Wahuthi. Kwa maana ni kwamba inawezekana mzozo wa Mashariki ya Kati unakuja kuhamishiwa Somaliland, na kuna mpango wa kuwachukua Wapalestina. Yaani kuwachukua Wapalestina tuje kuwahamishia wapi? Somaliland.
Ngoja wakae huko.
Ehe, huo ndio mpango kwamba Wapalestina kwa sababu wao wamekuwa wakiishi maisha mabaya hapa, maisha ya ajabu ajabu.
Wahamie huko.
Sasa tuwachukue Wapalestina waende wakaishi wapi? Somaliland. Lakini hoja msingi ni kwamba Israel anajiandaa siku moja kupambana na Wahuthi kwa kutumia Somaliland. Na unapoona Waisrael ujue kabisa kwamba Marekani wamekuja hapo. Kwa hiyo watakuja wa Marekani, watakuja wa Israel, pale itakuja NATO, nchi za Ulaya, kwa sababu kumbuka hawa wote wana common interest. Wanapigana kinachoitwa kupambana na ugaidi, kwa sababu Wahuthi wanajua kwamba ni magaidi. Kwa sasa vile vile ni mkakati wa Israel kudhibiti njia za usafirishaji, kwa sababu imethibitika kabisa, yani huu kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz imekuwa ni somo kwa Wamarekani na kwa Israel. Wamejua kabisa kwamba nguvu za Iran sio nguvu za nuclear au uchumi, nguvu za Iran ni jiografia. Yani alivyojiposition kimkakati na kutumia washirika wake ambao ni proxy, amekuwa na turufu kwenye siasa za jiografia.
Ya jiografia.
Sasa tufanyeje? Tuitambua Somaliland, tupeleke military base, tuanze kupambana vita na Wahuthi. Kwa hiyo tutakuja hapa siku moja, sijui ni lini, ambapo tutakuja kuongea hapa kwamba Israel ameanzisha vita na Wahuthi au Yemen Kwa kuitumia base za Somaliland.
Somaliland.
Morning Express.
Haya, tuangazie mengine sasa ambayo yanaendelea, na wewe pia unaweza ukawa mchangiaji wetu wa maoni kupitia 0683802966, lakini pia unaweza kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Huko nako pia mimi maoni yako nayaona vizuri kabisa, na wengi naona mkitufuatilia kutokea hapo. Asanteni sana. Sasa.